Niwashukuru sana kwa kupata wito wetu wa muda mfupi, lakini bado mkaona ni muhimu mje tuwe na kikombe cha chai cha mchana kwa pamoja ili tuweze kufahamiana. Lakini kuna ambao hatujawahi kuonana popote. Yupo kweli? Halmashauri ya wilaya Monduli, nikitumika pale kwa mwaka wa 4 sasa kama afisa elimu shule za awali na msingi. Mimi inawezekana nikiwaangalia hivi kwa pamoja nisiwashike sura nyote, lakini ninyi kwa sababu mnaniangalia mimi mmoja mnaweza mkanikumbuka. Ninaomba popote tutakapokutana barabarani au popote, kwa sababu tuko ndani ya jimbo moja, basi ukiona nimekusahau usio kasema huyu mama ameshaanza kujifanya. Ujue tu kwamba sikuweza kuweka kumbukumbu kwa pamoja kwa siku hii fupi. Kama nilivyosema, tumesema tukutane pamoja, tuongee pamoja, tunywe maji pamoja, lakini pia tuhakikishe kwamba mmeshajua njia ya kuja hapa kwetu, kwa sababu tunaamini ninyi Mungu akiwabariki tarehe 29 tunawategemea sana. Mkatusemee, mkatuombee, mkatusaidie ili mambo yakiwa mazuri tusianze kutafuta njia, tuwe tulishajua kwamba njia ya kufika nyumbani kwetu iko wapi. Na pia muwe na kumbukumbu nzuri kwamba kutokea Ngaramtoni mpaka ufike hapa yapo mashimo ya kutosha. Pamoja na kwamba jimbo letu lina barabara mbovu, lakini nafikiri sisi Kimnyaki tuko kwenye top 3 labda basi, kama sio wa kwanza tutaingia kwenye top 3. Kwa hiyo ninafikiri kwamba ni wakati mwafaka wa kuendelea kuombeana, wa kuendelea kutakiana heri na kuendelea kusaidiana. Lakini kipekee kabisa nikiendelea kushukuru, maanake sijui kama tulishapata audience kama hii tangu baada ya zile kura za chama. Mlitubeba, mlituheshimisha, mlituinua, mlituweka mahali ambapo huenda hatukustahili sana. Lakini kwa sababu Mungu aliwatumia, basi ninaendelea kuwaombea ili tarehe 29 wamama, kuna mtu alisema hapa wamama wapige vigelegele, nikasema anatuonea bwana. Wakina mama tuko wachache hapa, lakini bado wamama ni jeshi kubwa. Sisi wachache tunaweza kupiga kazi mara 10 ya wengi waliokaa nyuma yetu, si ndio wakina mama? Wakina mama wachache, yani wakina mama popote wanapokuwepo mambo lazima yakae vizuri. Kwa hiyo mimi nategemea wakina mama, lakini pia kina baba, sisi hatuwezi bila kina baba kuwa karibu yetu. Tunawategemea sana. Tunaomba tuombeane, tushikamane, tunawategemea kwa kila jambo ili tarehe 29 Oktoba tuende tukatiki. Mimi kwa majukumu yangu yalikuwa mengi jimboni huku nakuwa kidogo sionekani mara kwa mara. Kituo changu ni Monduli kama nilivyotangulia kusema, sasa hivi tuna mitihani tunapambana nayo. Hata kuwepo hapa ni ule ugangwe tu wa umama umama, lakini ningekuwa nafuata sheria za kazi, Jumatatu tuna semina kubwa ya kuwapisha wasimamizi wa form 2, form 4 na darasa la 4. Ni kundi kubwa ambalo tunalitenga mara mbili. Nilipaswa kuwa Monduli kwenye maandalizi, lakini nikaliheshimu ili tukio kwamba nakuja kukutana na watu muhimu. Katika kipindi hiki tuendelee kubebana na kuombeana. Karibuni sana katika boma la Gwabii, karibuni sana nyumbani kwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay, na Mungu awabariki sana.